Angalia hadi anainua tu mikono juu. Lord, I'm just here because I'm that particular guy and I'm so sorry. Alafu sasa unajuanga kuna ka excuse fulani Bahati huanga na kuanga nazo kabahanye ukana huku komeno. Kaangalia hapa, looking very innocent.
Mbele ya world, God sitaikuacha.
Ni mbele ya thĩ, mbele ya world, akiwa ameangalia hivyo.
Shata la mazika yande.
We keep on allowing Bahati to wear this particular kind of clothings. Yaani unatokea hapo na skati yako hivi ukiwa umetokelezea, hey, ni kama unaenda ile kiama. What is that? And Bahati is just trying to enjoy that. Is that the lifestyle a man should be doing? Is that particular kind of a lifestyle that a man should choose? What is that? Now, before tuendelee, I have to confirm to atuambia if it is still okay. Let me confirm it for you. Let me start by confirming. Huku ndiko mnasindanga hapa, mnaseng'enga dakika mbili tatu, nasikia life is down. Just check out. See if the sound is still okay. Still okay. Let me confirm it for you. Let me start by confirming. Huku ndiko mnasindanga. Huku sound iko clear. Hii hata sijui mkisema nini. Sijaiona hata sound iko clear like that. Either but that. My TikTok felonies. I see you. Kabahanye nowadays has been behaving very puny. Unaangalia hivi unajiuliza, Ngai mwathani, kwani Kenya inataka kuchomeka? Kenya is full of these particular Kenovias everywhere. Wacha tuone huyu Kenyangalika. We don't I want you to see this particular video. Kwanza muone your guy venye alikuwa ameokoka yake yote. Very nice. Let me play this particular videos.
Kitu mimi naweza promise.
Ati ana promise.
Na Promise mbele ya world, God sitaikuacha.
The next minute.
Shata la mazika yande. Kitu mimi
Ati ana promise God. Hey, my guy. Never promise God again. Because sasa wewe umemwaibisha. We saa kaa hii ndio kazi. This is the thing that unasema Mungu, my God, I'm not going to leave you because this is how I'll be dressing for the rest of your own life. God damn. Hey. Kabahanye. Kabahanye, surely. What is this? Alafu unataka wanaume wakitajwa wewe utajwe. For this one, I'm not going to agree with it. Ngoja, let me play once again. It's good to hear the juice of this particular part. Akiambia God hata mwacha kabla aanze kuvalia hivi kama mtu abnormal.
Shata la mazika yande. Kitu mimi naweza
Umesikia hiyo? Shata yara. Hey! Speaking in tongues. My guys, niliwaambia majuzi watu wa church, watu wa kanisa wakanikasirikia sana. The moment I say that, I don't believe in this particular thing. I don't believe in it. Anashinda hapo akisema, hey, shata ya Hizo zote zinakuanga drama, nothing. Hizo tongues. Yeah. Na promise mbele ya world. The whole world will be listening to him about this particular kind of a thing that is in Bahati, how he is not going to abandon him. Angalia sasa, saa hizi ana promote Segedes. Segedes. Ai. Na ako na watoi watano. Sasa mi na imagine ule firstborn wa kwake anaingia pale Daru akiwa ametulia pale, anaambia, "Hey, my guys, unatuambia wewe unakuanga na baba, babako tunaona akivalia swendedes swendedes huko in front of the world, and you want us to respect you? How are we going to know that ukishatoka hapa shule hata wewe utaanzia kuvalia swegedes, because they say like father like son." I know if the daughters are quite ashamed of this particular situation. They are like, "Goddamn, huyu mzae si anatuaibishanga from class, from everywhere," and he is like, "Goddamn." Angalia hadi anainua tu mikono juu. "Lord, I'm just here because I'm that particular guy and I'm so sorry." Alafu sasa unajuanga kuna ka excuse fulani Bahati huanga na kuanga nazo kabahanye ukana huku komeno. Come here. Kaangalia hapa. Looking very innocent.
Mbele ya world. God, sitai kuacha.
Ni mbele ya thĩ, mbele ya world. Akiwa ameangalia hivyo.
Shata la mazika yande.
Shata la mazika yande. Woo, woo. Shata ya la mazika yande. That is the new thing in town according from Bahati, mtoto ya mama. Mtoto wa mama anavalia hii design. Ladies and gentlemen, I think there might be a moment of truth that you have been missing all this particular moment. You don't want to relate with the truth. This is the truth. This is the kind of generation that you are raising. Mtu anavalia baika ya wife yake alafu anatoka naye huko anaenda kuuza nao segidede, na wewe uko hapo unadhania men are becoming rich in Nairobi because ya venye wanafanya biashara legit. Bahati hafanyi biashara legit, si anauza segedede huko mtaa. Right now we know akisema
Mazika yande.
Mwambie mwambie,
Yenye kitu mimi naweza promise,
hata una promise
ana promise mbele ya world.
mbele ya world.
God, sitai kuacha.
Huwa anafaa kuwekwa kwa gunia kwanza atupwe because I don't believe ako normal kwanza. This video is for 2015 Groove Awards. A very smart guy, ni guy wa baba. He was like, "This is the way." Yu hata ungemtajia kitu ingine, ungemtajia kitu na sekete. Huyu in fact alikuwa anaangalia, anasema nyinyi watiaji nyinyi, saa hii ndio amekuwa watiaji. Saa hii kutoka ajue kamvinyo mambo ya kwake imechange, imeharibika kabisa, imekuwa worst. The guy that claimed to be the best ameskuiziwa hivi. Kabia kuja hapa guyeno. Hey, this is crazy. Huh? This is your own Bahati, mtoto wa nyanya, because I don't think he He made those particular thing ya kuitwa mtu. If there is someone so useless, alafu wa sasa aka launch project ya kumaliza vijana huku nje, and I believe kuna wanaume washaanguka kwa hiyo mtego. Because he doesn't have a good plan. Generation, the truth should be told. First of all, Bahati uka launch a betting company, you keep on claiming that you, and I know Christians, they hate this thing you call gambling. But the truth of the matter is, majority of churches gambling, they run clubs. So hizo vitu